Mi naitwa Teta Dylan, head in the gentleman. Hii ni Matukio Online TV kama kawaida, tunakupa matukio ambayo yana trend Tanzania, East Africa na duniani kwa ujumla. Siko peke yangu kama kawaida yangu, niko na Manon, mtangazaji bora kabisa. Habari?
E bana, habari ya Teta, mimi niko fresh na ni siku nyingine tena ambayo tumekutana pamoja hapa kwa ajili ya kuja kuyadiscuss yale ambayo yanakuwa ni masuala ya msingi kwenye upande wa nyanja tofauti tofauti ambacho kinakuwa kinaendelea hapa ndani na nje ya Tanzania pia.
Yeah, yes, tumeona Hassan Champions Mwakinyo amezichapa au amesema kavu kavu usiku. Shida ni nini?
Bana, yule brother pia sometimes unajua kuna muda unaweza kuongea kitu watu wakatafsiri tofauti ambavyo wanajua wao, lakini kwa sasa Mwakinyo unaona kama vile Uswahili umekuwa mwingi sana kwenye career yake ambayo anakuwa anaifanya. Atambue kwamba hiki ndicho ambacho yeye kimemheshimisha na jamii imemtambua kupitia hiki ambacho anakifanya. Sasa inapofika time Uswahili unakuwa mwingi, of course sisi kama mashabiki wa ngumi, umeona bana, wa boxing, tunakuwa tunajisikia vibaya, tunaona mwanetu vipi, mbona kama vile anaenda kulose.
Yes.
Hiyo yote naizungumza Teta kwa sababu moja, pambano liliahirishwa siku ile, sababu zikatajwa, lakini mashabiki waliondoka na hasira. Baada ya hapo pambano likaja likarudiwa tena kuchezwa na limechezwa kisirisiri. Nini ambacho kilikuwa ni nini ambacho wao walikuwa wanakitegemea ama nini ambacho walikuwa wanahitaji kukipata, kwa sababu mashabiki ndo sehemu ya mchezo kama huo. Sasa inavyotokea mchezo unakuwa hauna mashabiki, tunakuwa tuna doubt kidogo.
Ya, tumeona Hassan Champions Mwakinyo amepigana usiku kimya kimya na Patrick bondia kutoka Ghana na amempiga vilivyo. Sasa sijui ule ushindi alikuwa na furaha nao mwenyewe chumbani kwa sababu watazamaji hakuna, na hii issue sidhani kama ina mwendo mzuri kwake. Unaona, unajua ukigombana na baba kwenye familia nahisi hata mwenendo wako unakuwa tofauti. Hivi kugombana na wale mapromota Bongo ndio inafanya paka Mwakinyo hivi.
Mapromota sidhani kama mapromota wana changamoto, labda management ya bondia mwenyewe, kwa sababu
Hapa katikati aligombana na moja ya mapromota wakubwa hapa Tanzania. Tumeona kwa sababu kuniambia eti mkanda siku husika ujaja, alafu siku umekuja tena usiku. Changamoto, hebu shida ni nini? Au hanakatiwa waya mwenyewe ajijui. Unajua
ila yote haya tunazungumza Teta, mwisho wa siku mtu ambaye tunamzungumza na uongozi ujue yule ni kama taasisi, na taasisi ukizungumzia kuhusu taasisi, taasisi haiundwi na mtu mmoja, ni zaidi ya mtu mmoja. Sasa taasisi yake hivi vitu vyote kabla ya mteja wao, kabla ya bosi wao ajaenda kupambana, basi wahakikishe kuna baadhi ya vitu ambavyo wanakuwa wanavizingatia ili kuepukana na zile aibu ambazo zinaweza zikaja zikajitokeza baada ya game, baada ya mchezo wenyewe kuwa umechezwa. Nasema hivyo kwa sababu kuna mtu anaitwa Twaha Kiduku, ni mmoja kati ya watu ambao ni mahasimu wakubwa sana na Mwakinyo, na kuna time pia alishawahi kumuomba pambano. Kuna muda huwa anamjoki, umeona, anamchukulia poa. Sasa vinavyotokea hivi vitu kwake inakuwa ni ushindi, na hii pia iwafikie hata mashabiki wake ambao wanashabikia. Sometimes kuna shabiki ambaye yeye ni fata upepo, yani ili mradi tu ameshabikia, yani ajui kuna baya kuna zuri, na sometimes kwenye ubaya lazima tuongee ili kusudi watu waweze kujirekebisha. So hivi vitu mwanetu Mwakinyo vinamwharibia sana, hasa kwa wale mahasimu wake. Kuna muda hasimu wake mmoja alikuwa anatoa shombo sana kuhusiana na yeye kwamba da anahitaji naye pambano, lakini at the end of the day jamaa akawa kama vile anaichukulia poa hiyo issue na vitu kama hivi hapo.
Yes, Hassan Champions Mwakinyo ni moja ya majina yake ambayo anatumia. Tumeona wanamuita amezichapa makonde na Patrick bondia kutoka ni Mgana huyu jamaa.
Wanamuita watu wake.
Tumeona kapata ushindi. Tumeona katika interview yake ambapo pambano limekwisha ametuma salamu kwa Harmonize Konde Boy. Sasa na najaribu kufikiria bondia kama yule anamweka akilini Harmonize asimweke tu Kiduku wala wengine kweli.
Nadhani hapo ndio jinsi ambavyo watu inabidi waanze kutuelewa sasa kwamba nini ambacho tunakuwa tunakimaanisha. Harmonize ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Harmonize na boxing wapi na wapi bro? Unakuwa kama vile unajishushia heshima. Yaani unajua kuna time ndio maana watu kama kina Twaha Kiduku wanamchukulia poa. Kuna mabondia hapa town wanamchukulia poa na wanatamani sana pambano na yeye.
Tumeona hata Mfaume pia anamtamani sana.
Yani ni wengi ambao watakao kuja kuibuka. Yani wengi, yani hata leo huyu Ateta tusishangae unaona ibuka sema bana mimi nataka battle yani na Mwamba, yani kwamba bana mimi nataka jambo lifanyike na Mwamba.
Nataka
So
bwana Ateta Dylan na mimi natangaza nipige na Mwakinyo.
ukiona imefikia huko da, basi jua kwamba unaenda kupotea kwenye boxing. Sema ambacho kinamsaidia sasa hivi ama ambacho kitamsaidia ni kwamba tayari alikuwa ameshatengeneza mizizi mizuri ambayo hata leo asipokuwepo kwenye boxing ana vitu vyake ambavyo anaweza akaviendeleza na vikampatia matunda yale ambayo yakamsaidia kwenye maisha yake. Unajua wanafanya kitu kwa sababu familia iishi vizuri, familia ipate ugali na vitu kama hivyo.
Yes. Yes, Hassan Champions Mwakinyo napenda kumuita hivi kwa sababu ni moja majina yake. Wakati anatambulishwa pale Ikulu na hayati nadhani JPM wakati Taifa Stars inafuzu African, kwenye alikula amekula upala fulani hivi, yule muonekano Mwakinyo kweli ukimwona yeye yes, jamaa alikuwa serious, lakini siku hizi amekuwa anatuletea mambo ambayo hatujamzoea hivyo. Sasa shida sijui, lakini yote tisa kwamba jamaa amezipiga kavu kavu usiku, yani no kamera, yani kamera zile ambazo ni media ambazo zinaenda live ni ambazo sio zile main, yani kavu kavu. Sasa sidhani kama atafika hivi au kuna.
Kwa nini pambano lisioneshwe? Kuna sababu yoyote ya msingi?
Yes, mimi na wewe tutakuwa na maswali, kwa nini pambano isionyeshwe?
Kwa nini pambano lisioneshwe? Last time alienda nje akapigana, akashindwa, alitoa mpaka machozi akasema kwamba bana, mimi ambacho kilinifelisha ni viatu.
Alafu akawa amevaa wakati anajirekodi video.
Nadhani hii pia ilishawahi kutokea, yani mfululizo wa matukio ya namna hii yalitokea pia kwa msanii mmoja, nani?
Yes, Diamond. Yule aliyopigwaga kule sio akaangukaga kalala kabisa, nadhani ilikuwa 2012.
No. Acha. Kuna msanii mmoja ambaye alikuwa ana perform nchi moja East Africa, ukanda wa Afrika Mashariki. So yule mshikaji wakati anatakiwa kuja kuperform Bongo, kitu ambacho watu wameandaa tukio usiku wake kwamba anakuja kuperform afu mambo kutokea, ikapelekea wakaharibu vitu sana. Baadaye akasema taarifa zikaenea, Kiss Daniel, yes.
Hata hapa Kiss Daniel pale Masaki.
Akasema oh, sijui nilisahau begi la nguo, sijui nini begi hivyo. Sasa zile propaganda pia Mwakinyo akaenda kuziendeleza kwenye nchi za watu kwamba da, nilisahau begi la viatu, sijui lilibaki wapi airport na vitu kama hivyo. Na hizi ambazo zinaendelea kutokea bro, itafika muda hata mimi mwenyewe nitakwambia nataka battle na Mwakinyo.
Yes, mimi naitwa Teta Dylan, nilikuwa na Manon. Eh bwana, Hassan Champions Mwakinyo ni bondia bora sasa, lakini hii system anaenda nayo sijajue mwenyewe, basi akijitafakari, hii sio mwenendo mzuri kwake. Kuna watu wanatamani wawe kama yeye. Hii issue anaenda nayo mimi kwangu naona ni tofauti. Kwa hiyo tunamwombea aje awe sio na hii tabia, afike kwenye level kubwa. Tunatamani leo Mwakinyo akae kwenye mabondia list makubwa kama kipindi alivyokuwa anapigana Marekani, tuone ne. Mimi namwombea hivyo. Eh bwana, Maneno Manoni, una neno gani la kuambia Tanzania la mwisho mwisho?
Kabisa. Watanzania si hatuongei kwa ubaya kwa sababu critics ambazo tunazifanya hapa kupitia channel yetu, lengo ni kuweza kujenga, lengo ni kuweza kuwakumbusha sehemu ambayo wao wamejisahau. Unajua sometimes sisi ni binadamu, kuna vitu vinaweza vikaona unavifanya unaona poa tu, lakini kumbe sometimes vinakupotezea ile image yako, vinakuchafulia ile image yako ambayo tayari ushaitengeneza na pengine ulitumia gharama kubwa kuitengeneza. Leo nilikuwa napita kwenye mitandao ya kijamii nimemuona amevaa hivi afu anacheza muziki, nikasema wow. Huyu ndo Mwakinyo, huyu ndo bondia.
Yes.
Lakini yote yote kwenye kujenga, bana, tubadilike hivyo, tuseme pale kwenye kweli, tuseme. Yaani unajua ukiona hii nyeusi sema nyeusi, sio njano sema hivyo. Kwa hiyo tusichanganye madesa. Hivyo mshikaji wangu.
Yes. Mimi naitwa Teta Dylan.